Kama ndo kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Hii ni Channel Africa, idhaa ya Kiswahili. Tupo mubashara kutoka katika jiji la dhahabu, jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Mbele ya kibuyu uko nami kamanda wako Abedi Jean de la Croix. Anahitaji kampeni yako hadi tamati. Kwa upande wa wakati tayari zimetimu saa 12 jioni kwa saa za Afrika ya Kati na dakika 15. Bila kuponda wakati kabisa, tunaungana na mwaliko wetu wa kwanza ambaye ni Shomari Idi Mtende kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Kwanza kabisa, Shomari, habari za leo na karibu kwenye maktaba zetu.
Kwa kweli habari za jioni ni njema na Tanzania Kigoma tunaendelea vizuri, tuko salama salimini, isipokuwa tu kwamba ni hali isiyokuwa ya kawaida ziwa kufungwa Tanganyika, lakini mengine yote kwa ujumla tuko salama.
So dakta kabisa, tuanzie hapa kwenye hafla ya uzinduzi wa kitabu chako. Ilikuwaje hafla?
Hafla kwa kweli imepokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu kama unavyofahamu kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma kilichobeba jina Historia ya Mkoa wa Kigoma na Miji Yake Mikongwe, kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa mkoa wa Kigoma ujumla wake wamepokea kwa shangwe na kwa mikono miwili, na hasa pale ambapo tumepata wageni wa ngazi ya kimkoa ambao wamehudhuria pamoja nasi kwenye sherehe hii ya uzinduzi wa kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma.
Kabla tujaingia huko kuhusu wageni ambao walihudhuria kwenye hafla hiyo, ningetaka kufahamu kwa niaba ya msikilizaji, kwa nini ulichukua wazo la kuandika kitabu hicho?
Nilichukua wazo la kuandika kitabu hiki hasa pale nilipogundua kwamba mkoa wa Kigoma historia yake imeandikwa kidodoso dodoso, haijakusanywa kikamilifu, na hapo ndipo alipelekea mimi kuandika kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma. Hasa ni marejeo yale ya mabaki ya vita vya kwanza vya dunia vilivyopelekea mkoa wa Kigoma unaonekana kama ni mkoa uliotawaliwa na Mbelgiji wakati umetawaliwa na Mwingereza na hatimaye uhuru kupatikana na sasa ni Tanzania.
Hebu tuambie yaliyomo ndani ya kitabu hicho.
Yaliyomo ndani ya kitabu tumeandika kuanzia utawala wa jadi, kwa maana utawala wa asili, alafu ujio wa Waarabu kukoloni mkoa wa Kigoma, hatimaye kukoloniwa na wakoloni kwa maana Wajerumani, hatimaye uhuru kupatikana na sasa ni Tanzania, ambapo wana Kigoma walikuwa kipaumbele kushiriki kamilifu kuhakikisha uhuru umepatikana. Hayo ndiyo yaliyomo katika kitabu, na hususa kuangalia tamaduni, mila na desturi na michezo kwa ujumla.
Dakika 25 zimetoweka tayari tangu ilipotimu saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na sehemu kubwa ya ukanda wa Maziwa Makuu. Afrika Mashariki na katika pembe ya Afrika ni saa 1 usiku na dakika 25. Moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, niko naye Shomari Idi Mtende. Huyu ni mwaliko wangu, huyu ni mwandishi wa habari lakini pia mwandishi wa vitabu, na ameandika kitabu ambacho kinaenda kwa jina la Historia ya Mkoa wa Kigoma, kitabu ambacho kimezinduliwa leo, na tunatafuta naye mawili matatu kuhusiana na uzinduzi wa leo, lakini pia sababu mbalimbali ambazo ziliweza kumsukuma kuweza kuandika kitabu hicho. Shomari, mimi na wewe tunaingia katika awamu yetu ya pili, na hii ndio itakuwa wa mwisho mimi na wewe siku ya leo. Tuna takriban dakika 5 za mazungumzo katika awamu hii ya pili. Vizuri sana. Turudi kwenye swala nzima la uzinduzi. Ulisema kulikuwepo na wageni wa heshima. Mwaliko rasmi kabisa alikuwa nani katika uzinduzi?
Mgeni rasmi wa tukio alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Jenerali mstaafu wa Jeshi la Uokoaji la Zimamoto. Lakini kwa sababu ameingiliwa na ugeni amewakilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Salum Kali. Na ikumbuke kwamba leo kulikuwepo na Mashujaa Day ambapo alikuwepo hapa kamanda wa majeshi na hivyo alielekea kule, lakini pia ndiye mgeni rasmi alikuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba yake alikuja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kigoma mjini.
Aha. Aya, tuingie sasa kwenye swala nzima la kitabu chako kiundani. Ili kuchukua muda gani, Shomari, kuweza kuandika kitabu hicho?
Kitabu changu kimenichukua takriban miaka 7 tangu nilipoanza kufanya tafiti za ndani na nje ya mkoa wa Kigoma na nchi jirani, ambapo ukiangalia kwa haraka haraka makabila yanayopatikana Kigoma hususan ni makabila ambayo yametokana na miji miwili na nchi mbili hizi ambazo zimeunda mkoa wa Kigoma kwa maana ya nchi jirani Burundi na Kongo. Hivyo mimi nilielekea katika hizo nchi mbili, lakini pia nikaelekea Dar es Salaam na kwingineko, kwa sababu pia historia imegusa chimbuko la upatikanaji wa uhuru wa nchi na jina halisi la Tanganyika kwa maana Tanganyika Tanganyika. Hivyo nilifuatilia kabisa upande wa pili katika eneo la Lumo na Kibanga katika rasi iliyo katika ziwa Tanganyika kule Ubwari ili kuhakiki vilivyo, lakini kwa haraka ni kwamba kitabu kimenichukua takriban miaka 7 mpaka leo kimekwenda kupata uzinduzi.
Naam, alama ya kujumlisha 276055259254, hiyo ndo namba yetu ya simu. Unaweza kunicheki WhatsApp, lakini pia nipigie simu ya moja kwa moja kupitia namba hiyo. Bila shaka nitaenda kukuunganisha na mamilioni ya wasikilizaji. Dakika zinaelekea 30 hizo, mpenzi msikilizaji, ila ni saa 12 na dakika 29 kwa saa za Afrika ya Kati. Afrika Mashariki ni saa 1 na dakika hizo hizo tayari zimetimu sasa 30. Tayari amerudi, yuko nami njiani mwa simu. Unanipata kwa njia safi hapa, Shomari?
Niko tayari.
Okay, vizuri sana. Aha. Ulisema ili kuchukua muda wa miaka 7 kuweza kukamilisha mchakato mzima wa kuandika kitabu. Haya, twende kwa upande sasa wa fedha. Ili kugharimu kiasi gani cha pesa kufanikisha zoezi nzima la kuandika kitabu hicho?
Ni fedha takriban milioni 3 katika mfanya mzunguko na baadaye milioni 2 kwa ajili ya ukamilishaji wa uzalishaji vitabu, kwa sababu hizi nafasi za kutembea hapa na pale, unalala wiki, unalala siku 5, ni milioni 3, kwa sababu kutoka hapa Dar es Salaam, Kigoma, Dar es Salaam na sehemu zingine za mikoa na baadaye kwenda katika hizi nchi za jirani ni milioni 5 kwa ujumla.
Kazi ya kuandika kitabu sio kazi rahisi, Shomari. Je, ulishirikisha watu wengine katika zoezi hilo?
Sadakta, nilishirikisha watu wengine katika swala zima hili la mapitio na kutembelea wazee husika ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine kushuhudia tukio la kuomba uhuru na kushuhudia matukio ya vita vya pili vya dunia.
Aya, pengine nikuulize maswali mawili matatu ya mwisho. Tofauti na kuifahamu historia ya Kigoma, ni faida gani zingine za ziada ambazo wasomaji watanufaika nazo kwenye kitabu chako hicho?
Ni kweli, kwanza kufahamu mabaki yaliyotokea na yanayotokea ni jambo muhimu, kwa sababu Kigoma kama unavyofahamu, Kigoma ni mkoa wa kale kuanzia wakati wa utawala wa Wajerumani, ilikuwa ni miongoni katika wilaya za Mjerumani, alafu leo imekuwa na wilaya za Mngereza, hatimaye leo imekuwa ni mkoa wa Kigoma. Sasa hivyo watu watajifunza kwa kutoka pale mpaka sasa. Leo tumekuwa na makamu wa rais, jambo ilikuwa halipo, ni jambo la kujifunza kwamba Kigoma palikuwa na nani na leo tuna nani, na hatimaye najua wanafunzi wengi watajifunza vya kutosha kupitia kitabu hiki, kwa sababu kinabeba dhima ya historia ya mkoa wa Kigoma na ukale.
Kwa wanaohitaji nakala wanaweza kufanya nini?
Wanahitaji nakala wanaweza wakanitembelea kupitia nambari yangu ya simu, wakaweza kunitafuta nikawaambia ama nikawaelekeza mahala ambapo pana ofisi yetu rasmi kwa ajili ya ununuzi wa kitabu hicho. Na kwa haraka haraka tu, ndugu mtangazaji, kwamba kitabu kinauzwa shilingi 30,000 ambayo ni bei ya kumsaidia mwanandugu kujifunza mema yaliyomo katika historia ya mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake.
Kwa wale ambao wanapatikana nje ya mkoa wa Kigoma, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania, labda ungeacha mawasiliano.
Nje ya Tanzania mawasiliano pia yanatoka kutokana na kodi namba na hasa kama unavyo nioji kwamba kitabu hiki kimegusaje hisia za watu na si hisia za wana Kigoma tu na jirani, na hivyo kitabu kinaweza kauzwa hata nje ya mkoa wa Kigoma kupitia namba, na hasa ukianza na alama ya jumlisha hiyo 763, unakuja 28, alafu unakuja 42 na 80 na 43. Hiyo ni ndio namba inayopatikana kwa haraka kwa mwenye hitaji kutaka kufahamu historia ya mkoa wa Kigoma.
Haya, pengine tumalizie na hili ujumbe kwa wote ambao wanakusikiliza, unawaambia kitu gani?
Mimi nawatakia kwanza usomaji mwema endapo watakuwa wanahitaji ya kusoma kitabu cha historia ya mkoa wa Kigoma, lakini wasisite kuja Kigoma kufanya tafiti na kujifunza ukale unaotokana na wazao wa mkoa wa Kigoma, hasa makabila 26 ambayo leo yanapatikana Kigoma na yapo katika miji jirani ya Kongo na Burundi na yapo Kigoma. Watajifunza vingi, kwa sababu makabila haya pia ndiyo yaliyoasisi pia upatikanaji wa uhuru wa nchi ya Tanzania hivi sasa.
Shomari Idi Mtende, ngoja nikushukuru sana kwa kuungana nasi, nikutakie kila laheri katika jitihada zote nzuri hizo ambazo unaendelea kuzifanya huko, na uwe na weekend njema Kigoma, Tanzania.
Asante sana.
Na karibu tena kwenye maktaba zetu.
Nakushukuru sana mtangazaji.